Kama tunafahamu, bwawa hili la Mtera lenye ukubwa wa kilomita 660 na bwawa hili linahusisha wilaya tatu: wilaya ya Iringa yenyewe, wilaya ya Chamwino na wilaya ya Mpwapwa. Na lakini mara nyingi kuna kuwa na migogoro kati ya binadamu na wanyama pori katika vijiji vya Izazi, Makuka, Mtera yenyewe, Kinyali na Migoli, hususan kwenye maeneo ya uvuvi ya Mabatini, Mnadani, Makumbiko, Mapera Mengi, Mwalo wa Chapuya, Ladwa, Maprompela na kisiwa cha wanyama. Kwa mujibu wa sensa iliyofanywa na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori kwa maana TAWIRI mwaka 2020 ilibaini kuwa bwawa la Mtera linakadiriwa kuwa na viboko 261 sawa na asilimia 24 chini ya ustahimilivu wa bwawa wa kuwa na viboko 1070. Matukio ya uvuvi ya kuvamiwa na viboko. Ninasikitika kutoa taarifa kuwa katika kipindi cha Februari 2020 hadi Agosti mwaka huu kulikuwa na jumla ya matukio 27 yanayosadikika kusababishwa na wananchi wenzetu na viboko, ambapo matukio 12 yalisababisha vifo vya wavuvi 12 na matukio 15 yalisababisha majeraha kwa wavuvi 15. Matukio yote yametokea ndani ya bwawa ambako viboko hao wanaishi. Pia mwezi Septemba hivi karibuni, wafugaji watatu wanaishi ndani ya hifadhi ya pori tengefu Lunda Mkwambi waliuawa kwa pamoja na tembo wakati wakipita ndani ya pori hilo. Tukio hili ni kubwa kuwahi kutokea katika eneo langu kwa kuwa watu watatu kupoteza maisha kwa wakati mmoja. Nachukua nafasi hii kuwapa pole wananchi wote ambao ndugu zao wamefiwa na umati kutokana na wanyamapori wa viboko na tembo. Mojawapo sababu za kuongezeka kwa matukio ya kuvamiwa kwa wavuvi na viboko na kuuawa na tembo ni hizi zifuatazo. Kwanza, matumizi ya vyombo duni vya uvuvi, kupungua kwa samaki katika bwawa hili la Mtera, uvuvi kufanyika kwenye mazizi ya viboko, wavuvi kuingia kuvua nyakati za usiku ambapo viboko wanakuwa katika harakati za kutoka nje na kutafuta chakula. Jengine ni kuongezeka kwa mtawanyiko wa tembo katika eneo la hifadhi ya pori tengefu la Lunda Mkwambi. Lakini la mwisho, wafugaji kuishi porini na familia zao, hali inayohatarisha usalama wao. Hatua ambazo zimechukua.